Nilisikiliza mkasa wangu, nilitangatanga mbali, moyo ukafedheheka, nikakumbuka nyumbani. Nilizidi kwenda mbali, nikasikia sauti ikiniita nyumbani. Yesu aliniita, nilitangatanga mbali usoni mwako Bwana, dhambi zikanilemea, nilikuwa gizani, Bwana akakisikia kilio cha mkosaji. Leo naja nyumbani, nimechoka kutangatanga.
Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania. Ni matumaini yangu ya kwamba uheri wa afya na Bwana anaendelea kukubariki. Mimi hapa studio niko salama kabisa, naendelea kushuhudia ukuu wa Mungu. Leo ni siku nyingine tena, ni kualike katika kipindi ukipendacho, kipindi cha Sauti za Sifa, kipindi ambacho kinakupatia fursa ya kutazama nyimbo mbalimbali ambazo zimeimbwa na waimbaji ambao wamemsifu Mungu kupitia sauti zao. Na leo hapa studio nimekuandalia kwaya mbili, kwaya ya Kirumba Adventisti, lakini pia nimekuandalia kwaya ya Temeke Adventisti. Waimbaji hawa wamebarikiwa sana vipaji na wanaimba kwa namna ya pekee. Lakini katika uimbaji wa kwaya ya Kirumba siku ya leo, nyimbo hizi zimeambatana na mahubiri, kwa sababu ni program ambayo waliifanya katika ile project yao ya season 2 ya live recording. Sasa tutakuwa tukibarikiwa na kipande cha hubiri. Utakuwa ukipata mahubiri kutoka kwa mchungaji ambaye alishiriki katika program hii ya live recording pale katika kanisa la Waadventista wa Sabato Kirumba, Mwanza. Na baada ya kipande hicho cha hubiri, katika nyimbo za leo tutakuwa tukipata nyimbo ambazo waimbaji hawa wamemtukuza Mungu. Na Temeke pia watatubariki na nyimbo nzuri ambazo tutakwenda kuzitazama. Kaa nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Jina langu ni Zack Maduhu, na alika ndugu jamaa na marafiki waweze kushiriki mbaraka huu pamoja na wewe. Usisite kutuandikia kupitia 0677 038 120 na mimi nitasoma maoni yako katika kipindi kijacho. Endelea kubarikiwa. Na kabla hatujaanza kipindi tupate ombi. Mtakatifu Baba mwema unayekaa mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa sababu umekuwa pamoja na sisi. Naomba unibariki mimi pamoja na mtazamaji na wale wengine wote ambao watafuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, tunaomba waweze kuwabariki pia katika jina la Yesu Kristo, amina. Naam, kama nilivyotangulia kusema ya kwamba leo tutakuwa na kwaya ya Kirumba Adventisti kutoka pale Mwanza, lakini pia tutakuwa na waimbaji wa Temeke kutoka pale Dar es Salaam. Na kwa kuanza tu tuanze na waimbaji wa Kirumba ambao wana wimbo unaosema Kumtegemea Mwokozi. Wimbo huu uko katika vitabu vya nyimbo za Kristo, Kumtegemea Mwokozi. Lakini wao katika arrangement ya wimbo huu wameanza na hubiri kutoka kwa mchungaji Mbwambo. Atatubariki katika ujumbe wa hubiri, lakini pia baada ya hapo tutapata wimbo kutoka kwa waimbaji wa Kirumba Adventisti, lakini baada ya wimbo huo tutapata wimbo mwingine unaosema Usiku Mtulivu kutoka kwa waimbaji wa Temeke. Barikiwa na nyimbo hizi mbili, nikirejea nitakwambia nini kinafuata. Karibu.
Ndugu zangu, tulipolala ni yeye alituamsha, tulipofanya biashara ni yeye alileta wateja, tulipotamani kupata watoto ni yeye aliyetupa watoto, tulipolia machozi ni yeye alitufuta machozi, tulipoona giza katikati ya maisha yetu alimulika mwangaza, tulipata nuru. Hatuna ujanja wowote wala maarifa yoyote, sisi si chochote wala si lolote. Ameyafanya hayo kwa utukufu wa jina lake. Ila nimesimama hapa kuleta tumaini litokalo kwa Mwokozi, analosema ya kwamba ndiyo mwanangu, yawezekana utalia, lakini jambo moja naelewa, kuna jambo nitalifanya na hilo likupe matumaini mbele yako. Katika maisha kuna matumaini katika kumtegemea Mungu katikati ya changamoto za maisha. Nimejifunza ya kwamba hata kama kwenye maisha nitapata ajali, nitabaki na mkono mmoja, mkono mmoja nitabaki nikimtegemea Mwokozi. Nimejifunza katika maisha haya, hata kama mguu wangu mmoja unaweza usiwe na nguvu ya kutembea, mguu mmoja uliosalia nitabaki nikimtegemea Mwokozi. Nimejifunza ya kwamba hata kama ndoa yangu itaingia kwenye changamoto kubwa, hata kama ikiwa kwenye maumivu makali, nimejifunza hata hapo nitamtegemea Mwokozi. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa. Kukubali neno lake nina raha moyoni. Kuamini damu yake nimeoshwa kamili. Kwake daima napata uzima na amani. Nafurahi kwa sababu nimekutegemea. Yesu mpendwa, rafiki, uwe nami dawamu.
Usiku, usiku mtulivu, ulimwengu ulijawa kimya, mwezi nyota havitoi mwanga. Ni Mwokozi mfalme wa dunia, kwa huzuni akabili kifo, dhambi zangu zilimuua Yesu. Ni pale juu ya msalaba Yesu kawambwa, kwa aibu akapigwa, akachomwa na mkuki, ubavuni katemewa mate. Ni kwa alama za misumari nitamjua Bwana siku hiyo, nitamjua Bwana, nitamjua. Ni pale juu ya msalaba Yesu kawambwa, kwa aibu akapigwa, akachomwa na mkuki, ubavuni katemewa mate. Ni kwa alama za misumari nitamjua Bwana siku hiyo, nitamjua Bwana, nitamjua.
Nasema ni usiku, usiku mtulivu, ulimwengu ulithibitishwa, ile dhambi ilipofutika, wote tukahesabiwa haki kwa kifo cha Yesu msalabani. Ulimwengu uliwekwa huru.
Ni pale juu ya msalaba Yesu kawambwa, kwa aibu akapigwa, akachomwa na mkuki, ubavuni katemewa mate. Ni kwa alama za misumari nitamjua Bwana siku hiyo, nitamjua Bwana, nitamjua ni pale
Ya msalaba Yesu kawambwa, kwa aibu akapigwa, akachomwa na mkuki, ubavuni katemewa mate. Ni kwa Nitamjua Bwana, nitamjua.
Ni pale
Ni pale juu ya msalaba Yesu kawambwa kwa aibu, akapigwa, akachomwa na mkuki ubavuni, katemewa mate.
wapi kwa Yesu
Ni kwa alama za misumari nitamjua Bwana siku hiyo, nitamjua Bwana, nitamjua.
Naam, naamini ya kwamba umebarikiwa na nyimbo hizi mbili, Kumtegemea Mwokozi kutoka katika kwaya ya Kirumba, lakini pia Usiku Mtulivu kutoka kwa waimbaji wa Temeke. Sasa tupate nyimbo nyingine tena inayosema Roho Yangu Amka Sasa. Wimbo huu pia umeimbwa katika vitabu vya nyimbo za Kristo. Roho yangu amka sasa, mara jitahidi, shindano ni lake Bwana. Wimbo huu mimi binafsi unanibariki sana kwa sababu unaifanya roho yangu inaamka na kupata nguvu. Sasa tutazame wimbo huu kutoka kwa waimbaji wa Kirumba, na baada ya hapo tutapata wimbo mwingine unasema Tena na Tena kutoka kwa waimbaji wa Temeke Adventisti. Karibu na barikiwa.
Alipopita kwenye nyumba zilizo na magomvi alileta amani. Alipopita kwenye sehemu zenye wagonjwa aliwaponya. Jambo moja ninaelewa, akipita kwako jambo kubwa lazima litokee. Inuka tena, inuka tena. Kuna vitu kwenye maisha vimekufunga. Kuna mtu amefungwa, hawezi kwenda mahali, hapigi hatua ya maisha. Namuomba Mungu katika jina la Yesu ya kwamba aviguse, vikuachie, na wewe uinuke utembee kama wengine wanavyotembea. Unajua, napenda kitu kimoja ya kwamba Yesu akigusa vitu waliovibeba lazima wasimame. Kama Yesu amekugusa na ukasikia sauti inasema, hey, kijana inuka, na kutia moyo, inuka. Yesu na aviguse vilivyofunga kwenye ndoa yetu tuinuke. Yesu na aviguse vilivyofunga biashara zetu tuinuke. Yesu aviguse vile ambavyo vimeshika hatamu kwenye maisha yetu, aviguse vituachie na sisi tuinuke. Ukiinuliwa, chap chap anza kusema. Ukichelewa kusema wanakuzika. Si wanajua hujaamka? Ukiamshwa amka. Anza kusema. Watu wajue kwamba biashara bado ipo. Anza kusema. Jamani, wale mliofahamu ya kwamba ndoa yangu mimi ilikuwa inakufa, amna, nimeguswa, narudi, ndoa yangu ipo. Ukiguswa, ukiinuliwa, inuka. Na ukishainuka chap chap sema. Ngoja nikwambie, nimegundua ya kwamba wakati wa kuinuliwa sio jana. Wakati wa kuinuliwa ni leo. Namuomba Bwana aniguse na mimi ili niinuke tena. Aniguse na mimi ili biashara yangu iinuke tena. Aniguse na mimi na mimi nirudi kule nilipotegemewa. Roho yangu amka sasa. Mara jitahidi, jitahidi. Shindano ni lake Bwana, zawadi ni taji. Sauti ni yake Mungu inayosema inuka, inayokuita. Ndiyo aliyekirimu taji ya uzima. Mashahidi ndio wengi wanaokuona. Ya nyuma usifikiri, bali mwendo kaza. Bwana, umetuanzisha katika shindano. Kwa vile tunaposhinda, ushindi ni wako.
Kila jicho tamwona tena tena, kwa utukufu mkuu tutamwona akishuka winguni tena tena, Yesu atarudi. Si kwa maumivu au majonzi, Mwana wa Mungu atarejea kwa utukufu wake, atakuja kuchukua wateule wake. Tena tena, kila jicho tamwona tena tena, kwa utukufu mkuu tutamwona akishuka winguni tena tena, Yesu atarudi tena tena, kila jicho tamwona tena tena, kwa utukufu mkuu tutamwona akishuka winguni tena tena, Yesu atarudi.
Tena, tena, tutamwona Yesu tena. Watakatifu, iweni tayari, inueni macho yenu juu, shangilia, imba wimbo wa sifa Bwana Yesu atarudi tena,
Tena tena, kila jicho tamwona tena tena, kwa utukufu mkuu tutamwona akishuka winguni tena tena, Yesu atarudi tena tena, kila jicho tamwona tena tena, kwa utukufu mkuu tutamwona akishuka winguni tena tena, Yesu atarudi tena tena, kila jicho tamwona tena tena, kwa utukufu mkuu tutamwona akishuka winguni tena tena.
tena, tena, tutamwona Yesu tena, Yesu tena, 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 tutamwona Yesu tena, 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 tutamwona Yesu tena,
Yesu atarudi.
Mpenzi mtazamaji, kumbuka tu ya kwamba hii ni Sauti za Sifa ya Hope Channel Tanzania. Vipindi ambavyo vinatayarishwa katika studio za HopeMedia Mara Conference na kukufikia wewe kupitia Hope Channel Tanzania. Namba yetu ya kutuma maoni ni 0677038120, nami nitasoma maoni yako katika kipindi kijacho. Sasa tunakwenda tena kuwatazama Kirumba Adventisti na wimbo wao unaosema Twae Wangu Uzima. Wimbo huu pia unaupata katika vitabu vya nyimbo za Kristo. Kumbuka tu ya kwamba video hizi za Kirumba zimetengenezwa katika ile program yao ya kufanya live recording ambayo ilikuwa ni season 2 baada ya ile season 1 walioifanya. Kazi nzuri sana ambayo imefanywa na waimbaji wa Kirumba. Tutazame wimbo huu Twae Wangu Uzima, na baada ya wimbo huu tutapata wimbo mwingine kutoka kwa waimbaji wa Temeke, wimbo unaosema Kama Taa. Barikiwa na nyimbo hizi mbili, alafu nitakuja kukuambia ile bonus ya ule wimbo Kutoka kwa wale vijana wa Calmary. Karibu na barikiwa na nyimbo hizi.
Peleka neno la Bwana Yesu. Nenda ndugu, nenda. Utukufu wake Bwana umekuja. Giza limetoweka. Amen, amen, haleluya, haleluya, amen. Amen, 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 haleluya, amen. Nuru yako iangaze, wote wamwone Yesu. Nuru yako iangaze, iangaze kote. Neno hili la uzima, neno hili linaponya, neno hili laokoa. Tangazeni neno hili, Bwana yu karibu. Bwana, tutangaze milele, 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 tutangaze neno hili, Bwana yu karibu. Amen. Haleluya, haleluya, amen. Amen, amen. Amen, amen. Haleluya, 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 amen. Bwana Yesu ndiye nuru na wokovu, ndiye mwanzo tena mwisho, ni vyote, ni njia na kweli na uzima, tena ndiye tumaini letu. Ni Bwana wa mabwana, anakuja na ujira kwa kila mmoja. Amen, amen, haleluya, amen, haleluya, amen, amen, haleluya, haleluya.
Naam, nilikuambia ya kwamba katika mwisho wa kipindi hiki nitakuacha na wimbo kutoka kwa waimbaji wa Calmel Youth kutoka pale Lubaga, Shinyanga. Wimbo huu unakwenda kwa jina la Wema. Wanasema kwa kutenda wema mioyo ya watu hufarijika, hupata furaha na amani. Naamini ya kwamba hata wewe umetendewa wema na ndugu, jamaa na marafiki, na naamini kabisa ya kwamba ulifurahi ulipotendewa wema. Hata wewe pia unaweza kuwatendea wema watu wengine. Barikiwa na wimbo huu na tukutane tena wiki ijayo. Jina langu ni Zack Maduhu. Karibu.
Hata ile siku ya
Nao wakambarikia mfalme, wakaenda hemani kwao, wakifurahi wakichangamka ndani ya mioyo yao, kwa wema wote walotendewa na Bwana Mungu wao. Kwa kutenda wema, mioyo ya watu hufurahia, hupata faraja, amani na utulivu. Wema hudumu maishani mwetu, kwa kutoa na kusaidia wengine. Oh, hakika wema ni akiba hauozi. Kwa kutenda wema, mioyo ya watu hufurahia, hupata faraja, amani na utulivu. Wema hudumu maishani mwetu, kwa kutoa na kusaidia wengine. Oh, hakika wema ni akiba hauozi. Hebu fikiri wakati wewe unakula na kusaza na kutupa mabaki, kuna viumbe wa Mungu wanatamani wapate hata hivyo. Jifunze kushukuru na kugawana na wengine, ni baraka itadumu maishani mwako. Hebu fikiri wakati wewe unakula na kusaza na kutupa mabaki, kuna viumbe wa Mungu wanatamani wapate hata hivyo. Jifunze kushukuru na kugawana na wengine, ni baraka itadumu maishani mwako. Kwa kutenda wema, mioyo ya watu hufurahia, hupata faraja, amani na utulivu. Wema hudumu maishani mwetu, kwa kutoa na kusaidia wengine. Oh, hakika wema ni akiba hauozi. Kwa kutenda wema, mioyo ya watu hufurahia, hupata faraja, amani na utulivu. Wema hudumu maishani mwetu, kwa kutoa na kusaidia wengine. Oh, hakika wema ni akiba hauozi. Kwa kutenda wema, mioyo ya watu hufurahia, hupata faraja, amani na utulivu. Wema hudumu maishani mwetu, kwa kutoa na kusaidia wengine. Oh, hakika wema ni akiba hauozi. Kwa kutenda wema, mioyo ya watu hufurahia, hupata faraja, amani na utulivu. Wema hudumu maishani mwetu, kwa kutoa na kusaidia wengine. Oh, hakika wema ni akiba hauozi.